Wakati umewadia wa kukupa taarifa ya habari hapa Azam News, tukiwa na matumaini makubwa kwamba hamjambo. Mimi ni Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni sana.
Ninashindwa kuvumilia mamangu, nimefika kwa ajili ya presha.
Malkia wa Tembo na wenzake wahukumiwa kifungo cha miaka 17 jela kila mmoja.
Tutazichukua pesa hizi mpaka pale manispaa ya Ilala watakapokuwa tayari.
Manispaa ya Ilala yanyang'anya shilingi bilioni 3 za ujenzi wa machinjio ya Vingunguti.
Uongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hauna taarifa ya DR Congo kutaka kujiunga na jumuiya hiyo.
Bila shaka ni mzima na karibu. Nikukumbushe unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewahukumu miaka 17 jela kila mmoja wafanyabiashara watatu akiwemo raia wa China Yang Feng Glan maarufu kama Malkia wa Tembo baada ya kukutwa na hatia ya kufanya biashara haramu ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi bilioni 13.9. Mbali na Feng, washtakiwa wengine waliotiwa hatiani ni wafanyabiashara raia wa Tanzania Silvanus Matembo na Philemon Manase. Hukumu ya kesi hiyo imechukua takribani saa 5 na kutolewa na hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi, huku wakili upande wa mashtaka Nehemia Nkoko akiambia mahakama hiyo nia yao ya kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo. Temaluge Kasuga ana maelezo zaidi.
Hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Huruma Shaidi amesema ametoa hukumu hiyo baada ya washtakiwa kutiwa hatiani, ambapo kesi hiyo ilikuwa na mashahidi 11. Washtakiwa walijiingizia kipato kisicho halali, hivyo kuhujumu uchumi wa taifa kwa kuikosesha serikali mapato. Kutokana na hatua hiyo, hakimu Shaidi amesema mahakama imeamuru washtakiwa wote watatu wataenda jela kwa miaka 15, lakini pia washtakiwa watakwenda jela miaka 2 ama faini ya mara mbili ya thamani ya meno ya tembo ambayo ni shilingi bilioni 27 kwa shtaka la pili, pamoja na mali zote zilizohusika katika biashara hiyo ikiwemo nyumba na shamba kutaifishwa. Washtakiwa wanadaiwa kati ya Januari mosi mwaka 2000 hadi Mei 22 mwaka 2014 walijihusisha na biashara ya nyara za serikali, ambapo katika kipindi hicho wanadaiwa kufanya biashara ya vipande 860 vya meno ya tembo vyenye thamani ya shilingi bilioni 13.9 bila ya kuwa na leseni iliyotolewa na mkurugenzi wa wanyamapori, ambapo takribani tembo 430 waliuawa. Wakati huo huo, kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, Dickson Maimu na wenzake 6 imeahirishwa hadi Machi 5 mwaka huu kwa kuwa sababu ya mkurugenzi huyo ameshindwa kufika mahakamani kutokana na kuugua. Washtakiwa hao wanatuhumiwa kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 1.16 kwa kutumia madaraka vibaya na kutumia nyaraka za uongo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na kwa huko Tabora, mahakama ya hakimu mkazi imewahukumu watu 6 waliokutwa na hatia ya kuingia kwenye pori la akiba la Ugala kinyume na sheria za uhifadhi misitu na wanyamapori kifungo cha miaka 9 kila mmoja au kila mtu alipe faini ya shilingi 500,000. Juma Kapipi alikuwapo mahakamani.
Akisoma maelezo ya kosa, mwendesha mashtaka idara ya maliasili na utalii Majidi Lalu aliiambia mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora washtakiwa hao sita, Enos Elizaeli na wenzake, walikamatwa kwa nyakati tofauti wakiwa ndani ya msitu wa pori la akiba la Ugala huko mkoani Katavi, wakiwa wamekata kiasi kikubwa cha magogo ya miti ya mninga na mkora.
huku wakiwa na silaha mbalimbali mnamo tarehe 9 Februari mwaka huu. Mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora Joktan Lushwela, washtakiwa wote sita wamekiri kuhusika na makosa hayo. Hivyo mahakama imewahukumu kwenda jela miaka 9 kila mmoja, ambayo wataitumikia kwa miaka 3 kwa pamoja, au kulipa faini ya kiasi cha shilingi 900,000 kila mmoja, adhabu ambayo wataanza kuitumikia kufuatia makosa 4 ya kuingia ndani ya hifadhi ya pori la Ugala. Aidha, katika hatua nyingine, mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora imemhukumu kutumikia kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini ya kiasi cha shilingi 500,000 raia wa Somalia mwenye umri wa miaka 18 baada ya kupatikana na hatia ya kuingia nchini kinyume cha sheria. Akisoma maelezo ya kosa, wakili kutoka idara ya uhamiaji mkoani Tabora, Octavian Kilatu, ameieleza mahakama kuwa mshtakiwa Mohamed Hassan alikamatwa katika kituo kikubwa cha mabasi mjini Tabora akisafiri kwenda nchini Zambia akitokea nchini Kenya baada ya kuingia nchini pasipo kibali halali. Mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora Joktan Lushwela, mshtakiwa Mohamed Hassan amekiri kuhusika na kosa hilo, hivyo mahakama ikatoa adhabu hiyo inayomstahili. Hata hivyo, hadi Azam TV inaondoka mahakamani hapa, mshtakiwa Mohamed Hassan, raia wa Somalia, hakuweza kulipa faini hiyo ya shilingi 500,000, hivyo anaanza kutumikia adhabu ya kifungo cha miaka 2 jela. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Serikali imeinyang'anya manispaa ya Ilala mkoani Dar es Salaam shilingi bilioni 3 ilizoipatia kwa ajili ya ujenzi wa machinjio ya kisasa eneo la Vingunguti baada ya kushindwa kutekeleza mradi huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 8.5. Afisa mipango wa manispaa ya Ilala Ando Mwankuga amekiri wameshindwa kutekeleza mradi huo kwa wakati, huku kamishna wa bajeti Dr. Charles Mwamwaja akisema sheria ndiyo inafaa kuchukua mkondo wake. Baada ya maelezo hayo ndipo naibu waziri wa fedha na mipango Ashatu Kijaji akatangaza uamuzi wa kuchukua fedha hizo baada ya kukaa kwa mwaka mmoja bila ya kufanyiwa kazi.
Kwanza tunakiri kabisa kwamba kuna ucheleweshaji wa utekelezaji wa huu mradi, lakini niwaambie tu kwamba ucheleweshaji huu sio wa makusudi, yani kwamba hatujafanya makusudi, ni kwa sababu tunataka kufuata zile taratibu za manunuzi na kuhakikisha kwamba mradi utakaojengwa hapa basi huo na ubora unaolingana na thamani ya fedha, kwa sababu tunatarajia utekelezaji wake utaanza mwezi wa tatu tarehe 10. Nilichotaka kusema kwamba tutahakikisha tutakapoanza kutekeleza huu mradi, utakapotekelezwa basi utakuwa na thamani ya fedha kama utakapokuwa umetumia kutekeleza mradi huu.
Tulifikiri walipoleta maombi yao walikuwa wako tayari wamejiandaa kwamba wapate fedha waweze kufanya kazi, lakini inaonekana bado, na kama navyosema ni mwezi wa tatu, lakini nao pia hatuna hakika sana. Kwa hiyo nafikiri labda turudi kwenye taratibu za kisheria, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuvunja sheria. Watakapokuwa tayari wataomba tena.
Tutazichukua pesa hizi mpaka pale manispaa ya Ilala watakapokuwa tayari kutekeleza mradi huu kwa wakati na wakatuwasilishia mpango kazi ambao unatekelezeka, sio huu mpango kazi ambao uliwasilishwa wakiwa hawana uhakika. Kwa niwaombe sana wataalamu wetu kwenye halmashauri zote, hasa halmashauri 17 ambazo zilipewa fedha kwenye miradi ya kimkakati ya kwanza ambazo hazijatumia hizi fedha, sisi tutazirejesha kama wizara, ili sasa mjipange upya, muanze mchakato upya kwa ajili ya miradi hii. Wapo wenzenu ambao wako tayari kuzitumia hizi pesa.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa fedha na mipango ameahirisha kukagua ukarabati wa shule kongwe ya sekondari ya Pugu baada ya uongozi wa mkoa na manispaa ya Ilala kueleza kuwa hawajui lolote kuhusu ukarabati huo unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa madai kuwa hawajashirikishwa.
Ndugu zangu, hatumtendei haki Dr. John Pombe Magufuli, hatuwatendei haki wa Tanzania hata siku moja. Hatuwatendei haki kabisa. Haya, kama mtakwimu anajua, afisa mipango hajui, mkurugenzi hajui, dada yangu pale katibu tawala msaidizi Mkoa hujui. Naomba tuondoke.
Dr. Ashatu Kijaji, naibu waziri wa fedha na mipango. Rais Dr. John Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF Eliud Sanga na kumteua Hosea Ezekiel Kashimba kushika wadhifa huo kuanzia hii leo. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu na kusainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano Gerson Msigwa na kusambazwa kwenye vyombo vya habari jioni hii imethibitisha mabadiliko hayo ya uongozi ndani ya mfuko huo. Kabla ya uteuzi wake, Kashimba alikuwa mkurugenzi wa ukaguzi wa ndani wa shirika la hifadhi ya jamii la NSSF. Katika hatua nyingine, rais amemteua Augustine Mbokela kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya biashara TIB, huku pia akimteua Latifa Mohamed Hamis kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya biashara za nje TanTrade. Taarifa iliyotolewa na katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza uteuzi wa viongozi hao umeanza rasmi hii leo. Hii ni Azam News, hapo baadaye. Uongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki haujapokea ombi la DR Congo kutaka wanachama. Deni la taifa la Zanzibar lazidi kuongezeka, lakini bado himilivu kwa sasa.
Naam, asante. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari Azam News ukiwa na Charles na mwenzangu hapa Ivona. Serikali ya Ujerumani imeipatia Jumuiya ya Afrika Mashariki dola za Marekani zaidi ya milioni 30 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya afya, elimu na miundombinu ndani ya jumuiya. Fedha zimetengwa mahususi kwa ajili ya mradi wa maabara inayotembea kukabiliana na maradhi ya kuambukiza ikiwemo Ebola, kipindupindu na TB pamoja na ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa fani za sayansi na uhandisi. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Zoezi la utiliaji saini wa makubaliano haya limefanyika hapa katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Arusha. Jumuiya ikiwakilishwa na katibu wake mkuu Balozi Liberat Mfumukeko, lakini Ujerumani nayo ikiwa ni kupitia balozi wake hapa nchini Detlef Wachter, ambaye ameelezea azma ya serikali ya Ujerumani kuona maendeleo ya jumuiya yanaakisi uhalisia wa ustawi wa Wanaafrika Mashariki.
Supported in their studies here to go outside to do their, in this case, I think it is graduate studies abroad,
Tumefadhili watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenda nje kusoma.
or being supported in their graduate studies here in the EAC region, and then afterward being better qualified and being more fit for the competitive labor market in East Africa and beyond.
Hii itasaidia watu wa jumuiya kuwa washindani wazuri kwenye soko la ajira ndani na nje ya mipaka ya jumuiya.
You all know that in most of the areas in East Africa, people do not have access to medical laboratories.
Wote tunajua kwamba katika nchi za Afrika Mashariki baadhi ya watu hawana uwezo wa kupata huduma za kimaabara.
So we have many people, many children that die, because they have no access to laboratories.
Kwa hiyo tuna watu wengi wanapoteza maisha, watoto wengi wanakufa kutokana na magonjwa ya kuambukiza.
This project will provide mobile medical laboratories. So these laboratories mobile, they will be able to go towards the population in some of these remote areas so that they can detect
Msaada huu utawezesha kutoa huduma nyingi za kimaabara, hivyo maabara zinazotembea itakuwa rahisi kugundua magonjwa yanayoambukiza na kuweza kuzuia vifo.
these communicable diseases.
Nimetumia fursa hii kumuuliza Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Balozi Liberat Mfumukeko kuhusiana na taarifa zilizoenea za Congo DRC kujiunga na jumuiya.
Well, I have to say that I have seen this in social media as you. I have not heard any statement from President Tshisekedi, I have not received an official letter from the Democratic Republic of Congo.
Naweza kusema hata mimi nimeona kupitia mitandao ya kijamii na sijapokea barua yoyote kutoka kwa Rais Tshisekedi. Kwa hiyo, kwa nukta hii tuseme ni tetesi, lakini ni wazo zuri kutoka serikali ya Demokrasia ya Kongo, kwa sababu kama unavyofahamu sehemu kubwa ya Kongo ipo mashariki mwa Afrika.
So at this point, I cannot comment on So maybe we welcome actually that idea from the leaders of the Democratic Republic of Congo, because as you know, a big part of DRC is in the eastern part of Africa.
Ni jumuiya yenye historia ndefu kuanzia ile iliyosambaratika mwaka 1977 na jumuiya kuundwa tena upya mwaka 2000, na hivi sasa ina nchi wanachama zipatazo 6 ikiwa na wakazi takriban milioni 169.5. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehitimisha ziara yake mkoani Kigoma kwa kuiagiza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kulifunga soko la Nduta lililopo nje kidogo ya kambi ya wakimbizi ya Nduta. Soko hilo linalohudumia wakimbizi na Watanzania wa vijiji jirani linatakiwa kufungwa kwa kile ambacho Waziri Mkuu Majaliwa amesema ni kwa sababu za kiusalama.
Mheshimiwa Waziri, utaratibu huu utatuharibia ulinzi na usalama. Kuanzia leo hilo soko nalifunga. Kuna umuhimu wa soko lijengwe ndani ya kambi. Ni bora mkaratibu wa Tanzania wapeleke bidhaa huko, kwa sababu si kwao, yeye sio mkimbizi, atarudi nyumbani, kuliko mkimbizi kumtoa ndani ya kambi kumleta mtaani.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Deni la taifa la Zanzibar limeongezeka kutoka asilimia 18 ya pato la taifa ilivyokuwa mwaka 2017 hadi kufikia asilimia 24 ya pato la taifa kufikia mwaka 2018. Licha ya kuongezeka kwa deni hilo, Waziri wa Fedha na Mipango wa Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed amesema deni hilo ni himilivu na linaipa uwezo Zanzibar kuendelea kukopa. Naima Haji anatuarifu zaidi.
Akitoa ufafanuzi baadhi ya hoja zilizowasilishwa na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wakati wakichangia ripoti ya kamati ya bajeti ya baraza hilo ya mwaka 2018-2019, Waziri wa Fedha na Mipango wa Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed anaelezea hali halisi ya deni la taifa kwa Zanzibar.
Deni la taifa hadi kufikia Desemba 2018 limeripotiwa kufikia laki saba sabini na tisa bilioni, sawa na ongezeko la asilimia 99 kutoka katika kipindi kama hicho mwaka 2017. Hii ni sawa na kusema kwa kipindi cha mwaka mmoja deni la taifa limeongezeka kwa takriban mara mbili ya kiasi cha deni hilo limeripotiwa kwa mwaka 2017.
Sisi bado tuko katika kiwango cha chini sana, deni letu linahimilika, lakini bado tuna fursa ya kukopa, manake walau tufikie threshold ya 50%, bado uwezo wa kukopa tunao. Na kama tungeliweza kupata fedha katika miradi hii ambayo tuliipanga, basi deni letu hilo pia lingeliongezeka.
Wakichangia ripoti hiyo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamesema ni vyema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikawatafutia eneo jingine wawekezaji waliopo Mangapwani kabla ya serikali halijaitumia eneo hilo kwa ajili ya kuhifadhi mafuta na gesi.
Ili kuunga mkono jitihada za wawekezaji wazalendo na kuepusha athari zinazoweza kuathiri uwekezaji wao, kamati inashauri serikali kwa sasa wawekezaji hao waruhusiwe kuendelea na shughuli zao mpaka pale watakapokuwa tayari kulitumia eneo hilo.
Katika masuala ya gesi na mafuta, sasa hivi ndio serikali imejitahidi inaanza kuweka miundombinu ya mafuta kule Mangapwani, kuweka reserve tank zile na pamoja pengine kuweka na mambo ya gesi na kila kitu, lakini humu utakuta kuna mambo mengi. Sasa hivi wafanyabiashara wa gesi wanalalamika gesi hiyo hiyo inayotolewa Tanzania bara ikiuzwa Zanzibar inauzwa kwa bei kubwa au wananunua kwa bei kubwa.
Kwa upande mwingine, Wizara ya Fedha na Mipango imeshauriwa kuhakikisha inaweka udhibiti mzuri wa mapato ya serikali ili kuepusha matumizi mabaya ya fedha ambazo zitaweza kutumika kwa ajili ya miradi mbalimbali ya serikali. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara ya Tanzania TanTrade kwa kushirikiana na taasisi inayosimamia biashara nchini Ukraine imewakutanisha wazalishaji wa kahawa, viungo, chai, ufuta, mafuta na dawa wenye uwezo wa kusafirisha nje ya nchi bidhaa hizo na kueleza fursa zilizopo katika nchi hiyo yenye wakazi zaidi ya milioni 45. Kaimu meneja wa mipango na utafiti wa TanTrade John Fwalo amesema baada ya mkutano huo ndipo watabaini nani anafaa kupata fursa hiyo ya soko la Ukraine, huku wakitakiwa kushirikiana na kuongeza thamani ya bidhaa zao ili kutanua soko hilo. Wazalishaji wa mazao hayo waliojitokeza wameona elimu zaidi inahitajika ili wazifahamu sheria za Ukraine, hususan zinazohusiana na masuala ya biashara.
Kisha wale waliojaza ile form tutafuatilia kuona yupo kwenye hatua gani kwa ajili ya kuingia kwenye soko hilo, na je, anakidhi vigezo kwa kiasi gani. Kwa misingi hiyo tutaweza kuwajengea uwezo ili waweze kufanikisha hilo katika kupeleka bidhaa zao kwenye soko la Ukraine, kwa sababu kule wao wanaenda kuongeza thamani kidogo na kuweza kuzipeleka sokoni. Na zipo ambazo za viwanda ambazo zinahitajika pia vile vile kwenda kule zikiwa zimeongeza thamani. Kwa mfano kama vile chai. Sisi wa Tanzania tunauza sana kwenye soko la Ulaya chai na kahawa. Kwa hiyo hivi vinaweza vikenda vikiwa vimeongeza thamani moja kwa moja. Lakini kwenye bidhaa mpya kama vile za viungo na chia seeds, hivi ni vitu kidogo ni vigeni kwetu. Hatujaweza kuongeza thamani kwenye viwanda mbalimbali hapa ndani. Kwa hiyo wao wananunua kama vile zilivyo mbegu zile na kwenda kuongeza thamani na kupata bidhaa nyingine mbalimbali.
Changamoto ni kwamba hatuna knowledge ya kutosha. Yaani kwa mfano kama kufundishwa ni jinsi gani tu export vitu vyetu, ni wapi tuanzie, na jinsi yani kututoa kwenye hatua tuliopo na kuingia kwenye hatua nyingine ni ile tupate masoko. Tukishapata masoko moja kwa moja tutanyanyuka sisi kama wajasiriamali wadogo.
Kupeleka kahawa ambayo ni ghafi ni rahisi, lakini unapopeleka kahawa ambayo imetayarishwa, imekaangwa, iko tayari kwa ajili ya masoko ya nje, ambayo ni ready for consumer, yani kwa ajili ya mtumiaji wa mwisho kutumia hiyo kahawa, inakuwa ni changamoto kubwa, maana kuna kuwa na kama sisi nchini kwetu tulivyo na TFDA, tuna TBS na mambo mengine, na nchi zile zinakuwa na sheria tofauti tofauti.
Ni Amiri Hamza huyo, mmiliki wa kiwanda cha kahawa. Wakati sasa ni wa hali ya hewa na Sofia Kilomanga.
Habari ya kutwa na karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu na maeneo mbalimbali ya nchi. Na hali ya hewa tunazotaraji maeneo ya nyanda za juu kaskazini, pwani yote pamoja na mkoa wa Morogoro nataraji kuwa na hali ya ukavu kwa usiku wa leo. Ila maeneo mengine yaliyosalia nchi katika maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa pamoja na magharibi mwa nchi kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi, na maeneo katikati mwa nchi pamoja na nyanda za juu kusini tunataraji kuwa na hali ya mawingu na mvua, huku kasi ya upepo tunataraji itavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea mashariki mwa bahari ya Hindi, na kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini pia ukitokea mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa hadi madogo kiasi. Kwa kifupi tu, hali ya bahari ni shwari kabisa. Tuangazie maeneo ya pwani ya kaskazini kwa hapo kesho, ambako tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 34 kwa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na maeneo ya Zanzibar. Nyanda za juu kaskazini nataraji kuwa na hali ya ukavu vivyo hivyo pamoja na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 35 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Tunaangalia na kwa kutwa nzima leo tumeshinda kiwango cha juu cha joto ilikuwa ni nyuzi joto 36 kwa mkoa wa Kilimanjaro, lakini muda huu umepungua kwa kuwa nyuzi joto imekuwa 35. Tuangazie maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo kwa mkoa wa Mara pamoja na Kagera. Mwanza na Shinyanga kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua. Magharibi mwa nchi tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi tu ya maeneo. Na katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 34 kwa mkoa wa Morogoro. Maeneo ya nyanda za juu kusini nataraji kuwa na hali vivyo hivyo ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 30 kwa mkoa wa Ruvuma katika maeneo ya Songea. Pwani ya kusini, Lindi na Mtwara, tunataraji kuwa na hali ya mawingu na mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo, na kiwango cha juu cha joto kikilingana kwa kuwa na nyuzi joto 32. Huu ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Naitwa Sofia Kilumanga, endelea kuangalia taarifa ya habari.
Tukirejea tutaangazia serikali ya Zanzibar yasisitiza haitovumilia vitendo vya magendo. Na wanajeshi zaidi ya 2000 nchini Uganda watunukiwa nishani.
Karibu tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali haitasita kuvitaifisha vitu vinavyokamatwa kwa njia ya magendo ili kudhibiti kasi ya usafirishaji wa bidhaa kinyume na taratibu za sheria ya nchi. Dr. Shein amesema mkoa wa Kusini umekuwa ukiongoza katika usafirishaji wa magendo kwa wavuvi wasio waaminifu ambao wanatumia vyombo vyao bila ya kujali taratibu za usafirishaji wa bidhaa. Mtumwa Saidi anatueleza.
Miongoni mwa vijiji ambavyo katika mkoa wa Kusini vinaongoza kutumika kwa ajili ya kusafirisha magendo ni kijiji cha Unguja Ukuu, Kizimkazi na Uzi Ng'ambwa, ambapo Dr. Shein amesema kisiwa cha Uzi kinaongoza kwa sifa ya kuvusha magendo na kusema kuwa vitendo hivyo vinakosesha mapato serikali, huku akiwaonya walinzi wanaokamata magendo na baadaye kuwarejeshea wahusika.
Ukimkamata mtu anafanya magendo kwenye mashua yake, kwenye ngarawa yake, kwenye kihori chake au kwenye jahazi lake, tutamkamata, tutavitaifisha vitu, tutaviuza na mashua itakuwa mali ya serikali au jahazi mali ya serikali.
Akiwa katika mwendelezo wa ziara zake, Dr. Shein ameweka jiwe la msingi katika shule ya msingi Maandalizi Ng'ambwa, ambapo amesema mikakati ya serikali ni kuona kwamba sekta ya elimu inazidi kuimarishwa.
Jumla ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 145,991,960 zitatumika mpaka kukamilisha ujenzi huu, ambazo zinajumuisha jengo hili la madarasa 4 na ofisi 2 na madarasa mawili ya vyoo 11 vinavyoendelea kujengwa.
Ni matarajio yangu vijana hawa wanaovuka mikoko na barabara ile ya mawe kuelekea Unguja Ukuu watasoma huku huku sasa.
Katika hatua nyingine, Rais Shein amesema serikali inatambua changamoto ya maji na barabara katika kisiwa cha Uzi kutokana na barabara hiyo muda wote inaliwa na maji ya chumvi, hivyo mipango yake ya ujenzi inahitaji umakini zaidi.
Barabara mmelisikia, tutatengeneza hii iliyopo kwa muda mfupi, lakini jawabu tutajenga daraja, na kazi ya kujua daraja litakuwaje na ukubwa gani, umadhubuti gani, namna gani inafanya na wataalam wataanza si muda mrefu ujao, watuambie itagharimu kiasi gani. Serikali tutajenga.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alizungumza na wanachama wa CCM wilaya ya Kati na kuwahimiza uadilifu na uaminifu wa kutumikia chama hicho. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Hatimaye wakazi wa mikoa ya Simiyu na Singida wameanza kupita kwenye daraja la Sibiti baada ya ujenzi wake kukamilika kwa asilimia 94. Wakazi wa mikoa hiyo wamesema ujenzi wa daraja hilo utaondoa adha ya miaka mingi ya kushindwa kuvuka katika mto huo, hasa nyakati za mvua, ambapo makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametembelea daraja hilo na kueleza kuridhishwa na ujenzi. Emmanuel Amas amefika daraja la Sibiti.
Mto Sibiti ambao unatenganisha mikoa ya Singida na Simiyu unatajwa kugharimu maisha ya watu waliopita hapa kutokana na kukosekana kwa daraja, ambapo kwa sasa mambo ni bamba baada ya serikali kutumia zaidi ya shilingi bilioni 16 kwa ajili ya ujenzi wa daraja katika mto Sibiti, ambapo ujenzi wake umefikia asilimia 94. Wananchi wa mikoa ya Singida na Simiyu wanasimulia mahangaiko na adha waliopata kabla ya kujengwa kwa daraja hili ambalo kwa sasa wananchi wameanza kupita, hivyo kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji kati ya mikoa hiyo miwili.
Zamani tulikuwa tunahangaika mno, tulikuwa tunakuja hapa tukakaa tu, kama mtu anauma unakaa tu hapa, mnakosa hela ya kwenda Bukundi.
Kivuko cha hapa kilikuwa yani kama ukikuta maji yamejaa mpaka shilingi 10,000 mtu anabebewa kutokea ng'ambo ya huku Simiyu kwenda Singida.
Naibu Waziri wa Ujenzi Elias Kwandikwa na kaimu meneja wakala wa barabara mkoa wa Singida TANROADS Matare Masige wanaeleza jinsi ujenzi wa daraja hili unavyoendelea.
Daraja hili sasa liko kwenye hatua nzuri, na mkakati wetu kama ilivyo kwenye sera ni kuhakikisha kwamba wananchi kwanza wanapita maeneo yote, na ndio mkakati ambao tunaendelea nao kwamba lazima wananchi wapite, halafu tunaendelea kufanya maboresho.
Wananchi wa wilaya hizi walikuwa wanapata tabu sana kuvuka katika mawasiliano, na pia daraja hili kama mnavyofahamu kuna hospitali kubwa sana ya kwenda Haydom kwa wilaya hizi, hasa wilaya ya Meatu.
Tunategemea sana daraja hili kwenda kupata huduma katika hospitali ya Haydom.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametembelea ujenzi wa daraja la Sibiti na kuonyesha kuridhishwa na ujenzi wa daraja hili ambalo mkandarasi wa kampuni ya Hainan kutoka China anatakiwa kukamilisha ujenzi wa daraja la Sibiti mwezi Machi mwaka huu.
Tunafanya mambo yote haya kama alivyosema injinia hapa kwa fedha zetu za ndani. Fedha zile hatuna miujiza, mimi na Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu kukaa tukatengeneza pesa, hatuna miujiza. Fedha zile zinatokana na kazi mnazofanya nyinyi wananchi na kodi mnazolipa nyinyi wananchi. Kwa hiyo miujiza peke yake ya kutengeneza pesa ili tuweze kufanya kazi zote hizi ni wananchi kufanya kazi kwa bidii.
Emmanuel Amasi, Azam News, Sibiti, Singida.
Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba imehitimisha zoezi la kusikiliza ushahidi katika kesi ya mauaji ya mwanafunzi Sperius Eladius aliyekuwa darasa la 5 katika shule ya msingi Kibeta. Watuhumiwa kwenye kesi hiyo ni waalimu wawili wa shule aliyokuwa anasoma mwanafunzi huyo ambao ni Respicious Mtazagira na Elliot Gerald wanaodaiwa kutenda kosa hilo Agosti 27 mwaka jana. Junior Mwemezi ana maelezo zaidi.
Kesi ambayo kuanzia jana ulikuwa ukisikilizwa ushahidi wa pande zote mbili, yaani washtakiwa na upande wa jamhuri, ambapo kwa siku ya jana ushahidi haukumalizika na kumlazimu mheshimiwa jaji wa mahakama kuu kanda ya Bukoba kuendelea na kesi hii leo asubuhi majira ya saa 3. Kesi hii imeendelea kwa hatua ya mawakili wote kuwasilisha majumuisho, ambapo upande wa serikali ukiongozwa na wakili msomi Ashimu Ngole na upande wa washtakiwa wakitetewa na jopo la mawakili wasomi wanne wakiongozwa na wakili msomi Aaron Kabunga. Nje ya ukumbi wa mahakama nimeongea na wakili aliyeongoza jopo hilo la mawakili upande wa serikali Ashimu Ngole na wakili msomi Aaron Kabunga ambaye yeye yupo upande wa washtakiwa juu ya mwenendo wa kesi hiyo.
Pande zote zimeelezea uzito wa ushahidi uliopo, pengine na kama kuna udhaifu uliopo. Sisi upande wetu wa jamhuri tulikuwa tunaeleza mahakama juu ya tunavyoona ushahidi wetu ulikuwa mzito, lakini na wenzetu wa utetezi na wenyewe walikuwa na ya kwao ambao wameyazungumza.
Mheshimiwa Jaji ndiye atawaongoza wazee wa mahakama kwa ajili ya kutoa maoni yao kuhusiana na kesi nzima. Kwa hiyo ataongoza masuala ya kisheria kama tulivyokuwa tunaiongoza mahakama pamoja na ushahidi, kusudi na wenyewe watoe maoni ya kuisaidia mahakama kutenda haki.
Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 22 mwezi huu ambapo itaendelea kusikilizwa kwa hatua nyingine.
Kutoka hapa katika viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.
Wananchi wilayani Meatu wameiomba serikali kuongeza kiwango cha fidia wanacholipwa pindi wanyamapori wanapovamia maeneo ya wananchi na kuharibu mazao, makazi pamoja na kuwadhuru wananchi wenyewe. Ombi hilo limetolewa mbele ya timu ya mawaziri 7 ikiwa ni kamati maalum iliyoundwa na rais kuzunguka maeneo yenye migogoro ya ardhi kukusanya kero na maoni ya wananchi ili kupata ufumbuzi wa kudumu wa migogoro hiyo. Rema Evans ana taarifa kamili.
Mawaziri hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi, wamefika mkoani Simiyu na kutembelea pori la akiba la Maswa lililopo wilayani Meatu na kusikiliza kero za wananchi.
Kwa mfano, mtu akiuliwa na wanyama pori, kifuta machozi ni shilingi milioni 1 na kifuta jasho kwa ekari moja ya mazao mbalimbali ni shilingi 20,000 tu. Hata hivyo, pesa hizo hazilipwi kwa wakati mwafaka.
Ungefuatwa ule mpaka wa zamani ambao uko kwenye beacon namba 49 Mwagandu na kuelekea kwenye tangazo la serikali la mwaka 74, hausingekuwa na hii migogoro, lakini hawa watu hawakushirikishwa.
Akijibu kero zilizobainishwa na wananchi, Waziri Lukuvi ameeleza namna serikali ilivyojipanga kuwashirikisha wananchi katika michakato yote inayohusu mali asili.
Na sisi tumejua na Mheshimiwa Rais ameusema kwamba wakati mali asili wanachukua maeneo haya, wakati mwingine kunakuwa zoezi lile sio shirikishi.
Kwa sasa mipaka yote itakayoainishwa, zoezi lolote litakapoelekezwa namna ya kufanya kutibu ugonjwa huu utakapoelekezwa na Mheshimiwa Rais, anasema kuanzia sasa lazima liwe zoezi shirikishi.
Akitoa salamu kwa wananchi, naibu waziri wa kilimo amewahakikishia wakulima wa pamba waliokosa viuatilifu kupata dawa hizo awamu ya pili.
Wajukuu mlivyojituma vizuri, zimeonekana hazitoshi. Tumeagiza vingine milioni 3 zaidi nazo zimeingia, jumla kuwa chupa milioni 10 za viuatilifu.
Timu ya mawaziri hao 8 iliyotumwa na rais wa nchi kukusanya kero za wananchi ni pamoja na Dr. Hussein Mwinyi, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, Suleiman Jafo, waziri wa nchi ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Profesa Makame Mbarawa, waziri wa maji, Luhaga Mpina, waziri wa mifugo na uvuvi, pamoja na Musa Sima, naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira.
Kubwa liloliomba wananchi katika eneo hili ni kuongezewa fidia pindi ambapo wanakuwa wamevamiwa na wanyama hususan tembo katika mazao yao, lakini pia wakati mwingine kuharibu makazi yao. Kutoka hapa wilayani Meatu mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Sakata la familia kutengwa katika halmashauri ya mji wa Geita limechukua sura mpya baada ya watoto wa familia hizo kutengwa hadi wakiwa shule na hivyo kuwakwaza kwenye harakati zao za kupata elimu. Watoto hao kwa sasa wamezuiwa hata kusoma masomo ya ziada baada ya mwalimu wao kuwakataza kujiunga na wenzao, wakati huu ambapo mkurugenzi wa halmashauri akisema familia hizo zinapaswa kufuata utaratibu uliowekwa. Esther anatueleza zaidi.
Hii imetokea baada ya wakazi wa mtaa wa Nyantotoe kupitisha azimio la kuwapa adhabu familia hizo baada ya kukaidi kulipa faini ya ng'ombe ama kiasi cha fedha na kukubaliana kuwatenga na kutoshirikiana nao katika shughuli zote za kijamii.
Mimi nikiwa shuleni wenzangu wanakataa kucheza na mimi, nikiwafuata wanasema hivi, sisi tulishakatazwa na mama kucheza na wewe.
Hali ilivyo mimi hapa shuleni naona ni mbaya sana, kwa sababu ukitaka kwamba ukasome na wenzako kitabu wanakimbia wanakuacha, ukitoka nje kwenye eneo la michezo wanakuacha.
Tuliambiwa hivi tusicheze nao wala tusisoge nao karibu nao, tukicheza nao na sisi tutalipa ng'ombe.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita pamoja na watendaji mbalimbali wa serikali wamelazimika kufanya mkutano wa hadhara katika mtaa huo ili kusikiliza wananchi hao na kutafuta ufumbuzi wa mgogoro wa kutengwa kwa familia hizo.
Kama kweli serikali ya mtaa imeona kosa limefanyika na adhabu yenu ni hiyo, mtendaji wa mtaa ahusishwe, hiyo faini ichukuliwe ikajenge miundombinu ya shule yenu. Na hayo ndio maelekezo. Mkiendelea kutulijana, naenda kumwambia Mheshimiwa DC. Nikimwita Mheshimiwa DC, ye hatatumia lugha mimi nayoitumia saizi.
Baada ya elimu na ushauri kutolewa kwa wananchi waliotengwa kutokana na kukiuka utaratibu wa kijiji, hatimaye walikubali kulipa faini ya 120,000 kwa kila mtu na kusamehewa makosa yao na kuruhusiwa kuendelea kushirikiana na jamii. Esther Sumira, Azam News.
Jamaa amesamehewa. Maafisa wa jeshi nchini Uganda zaidi ya 2000 waliopandishwa vyeo hivi karibuni wametunukiwa vyeo vyao, wakiwemo majenerali na wanawake waliofika cheo cha luteni jenerali katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kasim Kaira amehudhuria sherehe hizo zilizofanyika makao makuu ya jeshi mjini Kampala.
Maafisa wa jeshi la taifa UPDF 2031 ndio wametunikiwa nishani katika ngazi tofauti za uongozi wa jeshi. Jumatano hii 160 wa ngazi za juu wamehudhuria sherehe rasmi ya kupokea vyeo hivyo vipya wakisindikizwa na jamii zao. Majenerali wawili Ivan Koreta na Joram Mugume na maluteni jenerali 10 wakiwemo mwanamke mmoja ambaye labda ni mwanamke pekee barani Afrika aliye na cheo hicho ni baadhi ya waliotunikiwa leo. Kuna majina ya kuangaliwa kwa makini. Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba, mwanawe Rais Museveni, ambaye baadhi ya wachambuzi wanaona huenda anatayarishiwa wadhifa wa mbele. Alikuwa mkuu wa walinzi wa rais, sasa amefanywa mshauri wa rais kwa masuala ya operesheni maalum.
Tuko na furaha kubwa sana kwa kupandishwa nyota.
So tumefurahi sana. Kwa cheo hii nitaendelea kufanya kazi namna nilikuwa nachifanya zamani.
Mwingine ni mkuu wa jeshi la chini, yani Land Forces Commander, sasa Luteni Jenerali Peter Elwelu. Huyu amepandishwa vyeo haraka haraka sana katika muda mfupi, hasa kufuatia operesheni zilizoongoza Somalia na Kasese kusini magharibi mwa nchi, sungusungu wa mfalme wa Rwenzururu walipojaribu kuunda serikali eneo hilo karibu na mpaka wa DR Congo. Mwingine ni Meja Jenerali Mzei Sabiti. Huyu alikuwa naibu mkuu wa walinzi wa rais, akaletwa kuwa naibu inspekta mkuu wa polisi baada ya kuondolewa Jenerali Kale Kayihura. Wengi wanamuona kama ndiye mkuu wa polisi halisi. Sikuogopa kumuuliza swali hilo.
Muhimu sio nafasi, muhimu ni kazi, na nitaendelea kutekeleza namna natakiwa na bidii na morali.
Idadi ya wanawake katika ngazi za juu jeshini bado ni ndogo sana. Leo hii watatu tu ndo walitangazwa kuwa kwa daraja la jenerali, mmoja wao ni Brigedia Nalweyiso. Anakiri changamoto zipo kwa wanawake.
It is really hard. One, the institution we are serving in is male dominated.
Sio rahisi kwa mwanamke kufikia cheo cha juu hivi. Kwanza kabisa, taasisi hii kwa kiasi kikubwa imezungukwa na wanaume na kazi nyingi zinaonekana kuwa za nguvu za kiume na hivyo kuwatenga wanawake.
Most of the tasks are male, like they would want to say, most of the times women cannot. So it's not been an easy thing, but it's a journey.
Hivyo haikuwa rahisi. Ila kila wadhifa na majukumu yake, na muhimu ni kutekeleza majukumu uliopewa.
It's something once you show up, once you present yourself.
Kiwango cha adabu, kiwango cha taratibu zinazofuata ndani ya UPDF kimekuwa ni kitu cha kuigwa kabisa ambacho wengi wanajivunia kwa sasa hivi, na wanasema sasa ndio wakati wa kuendeleza, hakuna kupumzika, ni wakati wa kuendeleza kutimiza makubwa ya yale walioahidi. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Mbuya, Kampala.
Naam, tumalize hivi. Hivi unafahamu kuwa kuna watu hawajawahi kuona TV wala sinema? Hili limetokea India katika kijiji kimoja ndani ndani kabisa. Jamaa alifanya hisani kuwapelekea TV na kuwaonyesha filamu nzuri tu ya wanyama wakali. Kilichotokea angalia mwenyewe.
Oho. Yaani unajua niliwaza tu kwamba hichi ndo kitakachofuata.
Usicheke sana, ndio mambo yalivyo. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Ninashindwa kuvumilia mamangu, nimefika kwa ajili ya pressure.
Malkia wa Tembo na wenzake wahukumiwa kifungo cha miaka 17 jela.
Tutazichukua pesa hizi mpaka pale manispaa ya Ilala watakapokuwa tayari.
Manispaa ya Ilala ya nyang'anywa shilingi bilioni 3 za ujenzi wa machinjio ya Vingunguti.
Uongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hauna taarifa ya DR Congo kutaka kujiunga na jumuiya hiyo. Kwa leo ndio tunakamilisha hapo taarifa yetu ya habari Azam News. Kwa taarifa nyingine ya habari ni kesho. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa Muda mfupi ujao utakuwa na Fatma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani saa 4 Sultani.
Ivona Kamuntu.
Alamsiki.